Meya wa Ubungo Boniface Jacob ameiomba Serikali Kuu kuingilia kati mchakato wa mradi wa uboreshaji wa Jiji la Dar es Salaam DMDP ambao amedai umekwama kwa sababu baadhi ya watendaji wamekuwa wagumu kutoa ushirikiano kwa Benki ya Dunia ambao ni wafadhili. Jacob ametoa ombi hilo wakati akifungua kikao cha baraza la madiwani wa manispaa hiyo chenye ajenda mbalimbali ikiwemo kupitia taarifa za utendaji wa halmashauri.
Miradi hii ilikusudiwa ifanyike Kinondoni na Ubungo kabla haijagawanywa, lakini sisi Ubungo ndio waathirika wakubwa wa miradi hii. Miradi ya Benki ya Dunia ilikusudiwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 600 za Kitanzania ambazo ni USD milioni 300, lakini kwa masikitiko makubwa tumewasiliana na Benki ya Dunia wiki mbili hizi, wametuambia mkwamo walioupata, na mimi sasa nitoe rai kwa serikali kuu kwenye kufungua mkutano wangu huu, namna gani ya kuingilia kati jambo hilo. Benki Kuu ya Dunia wamekaa na fedha zile tangu 2015 16 na 2016 17 tukiwa Kinondoni tuliidhinisha benki watukopeshe fedha kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Wananchi wa Ubungo wamekuwa wakilalamika sana sana barabara ya Korogwe Kilungule ambayo imeonekana ni barabara sugu ni kwa sababu ya fedha hizo kukosekana kwake. Barabara ambayo nyingine imeathirika sana na mradi huu kukosa kusimamishwa kwa fedha ni barabara ya Sinza Kijiweni kwenda Mtogole mpaka Moroko, barabara ya simu 2000 ambayo nayo tumekuwa tukipokea malalamiko kwa watu wengi sana, lakini kwa bahati mbaya Benki ya Dunia walishatenga kiasi cha shilingi bilioni 51 kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya kwanza wa mradi huo. Pekee kitu tunachoomba serikali, fidia inayohitajika ili kupata bilioni 51 ni bilioni 14 tu. Pamekuwa na ucheleweshwaji mkubwa, lakini sasa hivi kiashiria cha hatari ambacho kinaendelea ni kwamba mkurugenzi wa Benki ya Dunia ameandika barua kwangu akinijulisha kukwama kwa mradi huu na kwamba anaomba kikao cha dharura cha kukutana viongozi wa kiserikali. Hii ni mara ya pili sasa kikao hiko kimekwama kufanyika. Inaonekana viongozi hawana interest tena ya kuita kikao hiko.
Hata hivyo, mratibu wa DMDP kutoka Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mhandisi Emmanuel Ndyamukama amesema hakuna dalili zozote za kukwama kwa mradi huo na kwamba serikali ipo imara katika utekelezaji wake.